Nayo furaha sana siku ya leo wakati ambapo tunaadhimisha siku ya unywaji wa maziwa, wiki ya unywaji wa maziwa Tanzania, ambayo kipekee kabisa inafanyika katika mkoa wa Geita, kuwa nanyi leo hapa wanafunzi. Ikumbukwe kuwa Wizara ya Mifugo na Uvuvi pamoja na Wizara ya Ofisi ya Rais TAMISEMI na Wizara ya Elimu kwa pamoja tunaadhimisha leo siku hii ya unywaji wa maziwa. Tunaadhimisha siku ya kunywa maziwa kwa wanafunzi shuleni. Kwa nini wanafunzi wanakunywa maziwa leo? Kwa sababu ya umuhimu wa maziwa. Tunasema watoto lazima munywe maziwa ili muweze kuwa na afya bora, lakini pia muweze kuwa na akili nzuri, muweze kufaulu vizuri mitihani. Kwa hiyo Wizara ya Uvuvi na Mifugo imeamua kuleta maziwa kwa wanafunzi ili muwe na afya bora, muwe na afya bora, muweze kufanya vizuri masomo yenu, muweze kufaulu vizuri, lakini muweze kukua vizuri, kwa sababu nyie ni viongozi wa kesho. Tunataka taifa ambalo litakuwa na uwezo mkubwa wa akili. Tunataka taifa lenye viongozi bora. Ili kuwa kiongozi bora, lazima malezi yako na chakula chako kiwe vizuri. Ndio maana tunaleta maziwa. Sasa leo tunakwenda kuhamasisha kunywa maziwa na kila mtu ataenda kwenda kupata maziwa atakunywa. Lakini kumbuka kwamba swala hili ni swala endelevu. Tunaporudi nyumbani tukaendelee kunywa maziwa. Umesikia wanangu? Ndio. Mkoa wa Geita ni mojawapo ya mikoa ambayo inazalisha maziwa kwa wingi katika Tanzania hii. Kwa hiyo hakuna sababu ya sisi kutokunywa maziwa. Twendeni nyumbani tukanywe maziwa. Kamwambia baba yako, kamwambia mama yako, kamwambia mlezi wako kwamba nimeambiwa shuleni kwamba lazima ninywe maziwa kila siku. Tuko pamoja? Kwa nini unakunywa maziwa? Ili kujenga afya yako iwe bora, ili kujiepusha na magonjwa, ili uweze kutimiza lengo lako la kusoma, lakini kubwa, ili uweze kusoma siku 194 zilizoko kwenye ratiba yako ya masomo kwa mwaka mzima.
Kwa majina naitwa Gaudensia Bahati, nasoma darasa la 5 na miaka 10. Tunashukuru sana bodi ya maziwa kwa kutembelea leo shuleni kwetu. Haya maziwa yanatuwezesha kupata lishe bora na kufanya vizuri katika masomo yetu.
Kwa majina yangu naitwa Given Patrick, nimemaliza darasa la 7 katika shule ya msingi Kivukoni na miaka 13. Mimi nashukuru sana bodi ya maziwa kwa kufika mahali hapa na kwa kutembelea. Ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na nashukuru kwa kuwa umetuelimisha namna ya kutumia maziwa, na tutaenda kuelimisha pia jamii na wanafunzi ambao hawajafika siku ya leo hapa kituoni ili kuweza kuelimisha.
Kuja kuhamasisha namna ambavyo kuna umuhimu wa watoto na vijana kutumia maziwa. Tunao watoto wengi ambao wengi wako chini ya miaka 10, lakini ukiangalia wengi, ukija kuangalia wana changamoto ya kutokupata maziwa. Maziwa yapo mengi, lakini ule utamaduni wa wazazi kununua maziwa kwa ajili ya kukamilisha mlo kamili inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo elimu hii ambayo tumeipata hapa kwamba maziwa yana umuhimu gani katika kusaidia mtoto kukua, lakini pia kumsaidia katika maendeleo yake shuleni, basi tutatumia hii kama chachu ya kusambaza ujumbe kwa wazazi takribani 198 ambao wanakaa na watoto hawa, kusambaza ujumbe huu na kuelimisha umuhimu wa kupata maziwa, lakini pia kuwahudumia watoto wao.